Yeah, kama kawa kama dawa, tunarudi tena kwa mara nyingine. Hii ni 188 sasa, alafu 88 hii tunafika karibia kufika mwisho, alafu kuingia 89. Mambo yanakuja kama hivi. Okay, tunamuona Kukal katulia pale, yuko Kasizi anasikilizia kuletewa taarifa kutoka kwa Begum. Maana yule alimwambia Begum, wewe bwana una uwezo wa kupambana, una jeshi dogo, halafu wewe vile vile ni mwanamke dhaifu, kwa hiyo wewe cha kufanya uwe unaniletea habari za kina Osman. Hiyo ndo kazi yako. Tunarudi kwa Osmani na Bara. Bara namkabidhi panga Osmani. Basi nitampata Haradini. Kwa hiyo anaamua kutoka yule mwanamke kifua mbele, anaenda mwenyewe kwenda kufanyaje, kuwatafuta watoto wake. Olaf anaaga, anachukua kikosi kidogo, anaamua kutembea. Ola unaona hapa anakaa anashangaa na Olafira, vipi tena, kuna kitu gani kinaendelea? Mbona bi mkubwa kacharuka, anaamua kuondoka. Bi mkubwa kweli anasepa, anaamua kwenda kumfuatilia Aladini, maana kule na kenyewe ni hatari. Aladini muda wote yule wanamteka kwa sababu kuna yule Mongolia tai. Na kina Bolani wanaagana na Osman, wanaamua na wenyewe kwenda kwenye mission vitani, maana nao ile miguu ya farasi imefutwa, kwa hiyo hawajui kaelekea wapi Aladini. Bala anakata tamaa. Osman washafika kwenye uwanja wa vita, washakutana na huyo mnyama mwenyewe huyo Mwabezantini huyo. Huyo bwana huyo Claudius mkatili ndo anakutana uso na ngumi. Basi bwana, mambo yanaendelea, wanaendelea kupambana kama kawaida, wanaonyeshana ubabe pale. Kuna mzee huyo ndevu nyeupe ana usongo, akawa sasa amezidiwa, maka kikosi chake walio wengi wameshawaangusha. Sasa anakutana uso kwa uso na Osman, anataka malizane. Sofia anaingia, anaamua kusitisha yale mapambano, anaingilia kati, jamani acheni. Anakasirika bwana, ona hata hii bwana haiwezekani, tunashirikiana na huyo shetani huyu. Lakini Osman anatumia akili, unaona, yeye anaamua kukubali kuwa mpole ili kusudi jambo lake litimisha maadui ambao wanamtafuta Aladin, lakini na Halima katoroka. Unaona, Halima baada ya kutoroka kule naye yuko porini, kwa hiyo anaweza akakamatwa muda wowote. Kwa yule Mongolia yule atakuwa ametimiza ahadi porini, kwa taarifa nilizozipata. Sasa hapa muda si mrefu tutawaweka kati. Kweli Aladini kule kashawekwa kati kati nao majamaa. Unaona bwana jamani, hii ngoma ni kwanza mbichi, lakini msisahau kucomment, kulike, kushare, kusubscribe ili twende sawa. Unaona tusubiri inayokuja 189. Ciao.